Ni wasanii wa hip hop na wengine wengine tu, ni elimu ya mziki hawana yani.
Kweli. Bana, wasanii wa Arusha hamna elimu ya muziki. Hawana elimu ye.
Muziki, hamna elimu ya mziki. Yani elimu ya mziki walitakiwa waipate zaidi. Elimu ya mziki sio kwamba ni wachache ambao hawana elimu ya mziki. Wengine wako vizuri ni gani, ila wengi wao underground wanaikuja hawataki kuelezeka.
Sio pia hata underground, kuna wengine wasanii ni wasanii wakubwa, lakini wako pia na wana vitu vya ajabu.
Hawataki kuelezeka, ndio hivyo. Elimu ya mziki hawana, ndio kama hivyo unasema mtu unamuelezea, unamwambia ukweli, unajua ule ukweli tu unauchukua
unaufanyia kazi,
lakini wewe ule ukweli hutaki sasa wa kuzungumzia. Sasa tutakujuaje sisi?
Kweli.
Tutakutambuaje? Unatakiwa tukujue.
Naam bana, kama kawaida, kama Kalambwanda, jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, karibu sana katika kipindi cha Mafundi. Jina langu mimi naitwa King Mohamed kama nilivyojitambulisha. Bana, kipindi cha Mafundi ni kipindi ambacho kitakufundisha wewe mtazamaji wetu na kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Bana, mambo mazuri utayachukua, mambo mabaya utaweza kutuachia sisi hapa kama yalivyo. Bana, kwa udhamini mkubwa ni kutokea kwa Jembe Car Accessories ambapo wanapatikana mkoani Arusha, maeneo ya Soweto. Kwa muziki mzuri, kwa vifaa mbalimbali vya magari, fika kwa Jembe Car Accessory au wasiliana naye kupitia simu namba ambazo unaziona chini ya skrini yako. Bana, kwa huduma mbalimbali ni kwa Jembe Car Accessory. Bana, siku ya leo katika kipindi chetu cha Mafundi niko na mwenzangu ambapo anaitwa Squad Widi. Tunaweza kuzungumzia game ya hip hop kwa upande wa Arusha.
Squad.
Widi Squad. Bana, Squad Widi, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Wazi.
Bana, kwa upande wako game ya Arusha kwenye upande wa hip hop unaionaje?
Ah, game ya hip hop sasa hivi imechangamka, imekaa rada, ila hapo kipindi cha nyuma, hapo nyuma kabisa nyuma, sema kwenye elfu mbili na ngapi huko, kwenye 2020 huko hivi, 2020, 2019 ilikuwa imefifia fifia, japokuwa ilikuwepo lakini imefifia sana, haikuwa kwa kasi, kawaida tu, yani watu wanaachia ngoma moja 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 moja, pengine hata na makundi mengine ambayo yalikuwaga huko zamani yalikuwa yametengana, yameachana achana, lakini miaka ilivyozidi kwenda kwenye elfu mbili na ngapi, kama wakumbuka, kama utakuwa unakumbuka ile Udani Gang zilikuwa zinaanza kusikika tu ngoma, yani sio kwamba alikuwa wana YouTube channel ni gani, zilikuwa zinaanza kusikika tu ngoma mtaani nini, zinasikika huku na kule, vijana wanazo nini, si unaelewa, zimebamba mtaani, kaanza kusikia open mic, kama ulikuwa unasikia open mic Karakana pale hivi kwa Big Bang pale Mbauda, kwa tunahudhuria pale open mic nini, si unaelewa. Siku zinaenda siku zinaenda nini, kufungua YouTube channel, si unaelewa, achia madude madude madude, wakina Kidara wakina Mupalie, madude makali anasikilizwa mtaani anabamba nini, achia madude ya YouTube, achia madude ya YouTube, ikakolea sana. Mabraza wenyewe wale ambao walikuwa hata wametengana yale makundi nini kwenye muziki wa hip hop, wote walikuwa wametengana. Mimi mwenyewe nilikuwa ninavyoona, wakaamua kurudisha hata na wengine na wenyewe wanaendelea kuyaimarisha yale makundi mengine. Hata Chaba mwenyewe amekuwa wa moto kutokana na vijana wenyewe walivyoleta motisha. Vijana wenyewe maana wasanii walikuwa wamelala wenyewe. Sasa hivi naona kuna album wenyewe, nasikia Chaba ameachia album.
Anakuja na album.
Eh, anakuja. Shaiachia.
Ah, bado inaenda kwa chota tarehe 8 mwezi wa 5.
Mbona kama inasikika sikika mtaani.
Ni baadhi ya nyimbo ambazo zipo kwenye albamu yake.
Eh. Chaba nini pale. Kija hapo hivi na nini na kutunako na yenyewe wakainuka nini, japokuwa hapo katikati ndio hivyo kwa kuna kaugomvi ugomvi nini. Tejo Klein, ndo hao wakina Tejo Klein na kina Udani Gang ndo walikuwa wanakuja kwa kasi, si unaelewa tena.
Mambo ya Vipi huko? Vipi huko?
Mambo yalikuwa ni moto. Dani Gang pale mambo yamekuwa ya moto ya moto. Sasa ndio hivyo mnaona mpaka sasa hivi game yenyewe imekaa rada, imechangamka yenyewe. Wewe mwenyewe unaona game ya hip hop, na hata huko wenyewe Dar es Salaam wenyewe wamepiga saluti, wamekubali yenyewe kwamba Chuga yenyewe ni fezea, wamekubali yenyewe hadi yenyewe sasa hivi wenyewe wanaongeza juhudi.
Kulikuwa kuna mangoma hata siyasikiagi, nilikuwa siwasikiagi hata wengine wamekaa kimya, hata watoi ngoma, lakini sasa hivi nasikia wanatoa ngoma tena, wanatoa kimakundi makundi, kama wanani hao wanaitwa sijui nini.
Waladi au?
Na pia sasa hivi madude ya hip hop yako ya kuzidi, yaani ukiingia hapo mjini YouTube sasa hivi kila mtu anatoa madude madude, yani kutokana na vijana tu wenyewe, yani kama wameshushwa na Mungu, lakini hip hop ilikuwa imelala hadi Moni Central Zone nakumbuka aliimba "Hip hop is dead", ila hip hop sasa hivi inakuja, inakuja ni ya moto hivyo tu.
E bana, kama unavyomsikia Squad anasema kwamba Udan Gang ni moja ya kundi ambalo limekuja kuleta chachu katika muziki wa hip hop kwa mkoa wa Arusha na kuweza kuinua baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamelala. Kwa upande wake, hayo ni maoni ya Squad Widi baada ya kuweza kuona Udan Gang wanafanya vizuri mtaani na pia wakaamua kufungua YouTube channel yao na pia wakazidi kufanya vizuri kupitia open mic ambapo ni ya Pama Show ambapo inafanyika kila baada ya mwisho wa mwezi wa Jumapili. Bana, kitu gani ambacho kinakuboa sana kwenye muziki wetu wa hip hop kwa upande wa Tanzania? Bana, wasanii wanazingua, sio tusifiche, tuwe wazi. Wasanii, baadhi ya wasanii wa Tanzania wa hip hop, sio kwa Tanzania, yani hata kwa Arusha, kwa simu yote wanazingua. Kitu gani ambacho kinakukera kwa wasanii wa hip hop?
Kitu ambacho kinanikera ni kunikera. Wewe ukiangalia kinachokukera ni kipi kwenye wasanii wa hip hop? Wewe kwa muonekano wako.
Mimi kwa upande wangu mimi, kwa upande wa Arusha bana, wasanii wengi wa hip hop hapo kama wapo tofauti na wasanii wa Bongo Flava na wapo tofauti na wasanii wengine. Wasanii wa hip hop wa Arusha wanajikuta sana ni wababe. Yaani msanii wa Arusha unaweza ukafanya interview na mtu, ukafanya interview but mfano kama mimi na wewe mfano tukazungumza bana, msanii ukamzungumzia msanii fulani, baada yule msanii ukiachia ile clip, msanii mwenzake ambaye akazungumziwa anakumind, anakufuata anakwambia sitaki, sijapenda ulivyonizungumzia, anakuta sababu babi kiasi kwamba anataka akupige. Hicho ni moja ya kitu ambacho kinanikera sana kwa wasanii wa Arusha. Naongea kwa hasira kwa sababu gani? Kinanikata. Mfano wasanii wa Dar es Salaam unapoangalia wakina Nikki Mbishi na wasanii wengine mbalimbali. Pia kina P Mawenge katika kituo cha kuaga na mtafaruku na baadhi ya wasanii wenzake, lakini kugombana, waliingia studio wakaandika ngoma wakafanya kazi hivyo. Watu wanafanya vitu ambavyo viko wanafanya wanacheza na pesa. Sasa tukiangalia beef ambalo linaendelea mtandaoni ambapo ni beef la Max kuhusu na masuala ya hip hop, watu wanataka freestyle battle, watu wanaingia online wanaangalia vitu vinaendelea kama kawaida, lakini kwa wetu wa Arusha wanataka ubabe, yani sasa kitu cha kawaida kile kitu kinakupa kwanza attention wewe msanii ambao umezungumziwa. Kuna shabiki yake huyu ambaye akufahamu wewe, anakupa attention, yule jamaa ni nani?
Kitu ambacho mimi nimekiona hapa hivi Arusha ni wasanii wa hip hop na wengine wengine tu, ni elimu ya mziki hawana yani.
Kweli bana, wasanii wa Arusha hamna elimu ya muziki, hawana elimu
muziki, hamna elimu ya mziki, yani elimu ya mziki walitakiwa waipate zaidi. Elimu ya mziki sio kwamba ni wachache ambao hawana elimu ya mziki, wengine wako vizuri ni gani, ila wengi wao underground wanaikuja hawataki kuelezeka.
Sio pia hata underground, kuna wengine wasanii ni wasanii wakubwa, lakini wako pia na wana vitu vya ajabu.
Hawataki kuelezeka, ndio hivyo. Elimu ya mziki hawana, ndio kama hivyo unasema mtu unamuelezea, unamwambia ukweli, unajua ule ukweli tu unauchukua
unaufanyia kazi,
lakini wewe ule ukweli utaki sasa wa kuzungumzia. Sasa tutakujuaje sisi?
Kweli.
Tutakutambuaje? Unatakiwa tukujue. Ndio maana ya msanii kioo cha jamii. Sasa wewe tena kioo cha jamii unaporomosha jamii, si balaa?
Si ndio? Kwa upande wako unazungumzia haya masuala ya wasanii wa Arusha kujikuta wababe wandava wandava.
Wabadilike tu, si unaelewa, wabadilike. Mwingine tu wafuatilie zaidi kuhusiana na mziki nini, jinsi unavyokwenda. Sometimes pale mtu unaambia ukweli, si unajua wewe ni jamii na kuangalia, kuna comment nyingi, kila mtu ata comment la kwake, si unajua kila mtu ata comment la kwake, wengine wata comment zinafanana. Sasa wewe ndio unatakiwa sasa pale wewe mwenyewe so uje juu. Kuna wasanii hata unaweza ukatukana ukafanya nini ukamfanya nini, lakini utaka usikie kwamba amekujibu.
Amekujibu, ya kweli.
Amekujibu, na hata akikujibu atakujibu kama wewe ulivyo nanilii, kama wewe ulivyo nanilii, yani tuseme kama wewe ulivyoenda kwenye, tuseme ulivyomfanya na yeye ndivyo atakavyofanya vile vile, sijui unaelewa. Kama ni kwenye media kule kule atakujibu kwenye media, kama ni ulikuwa kwenye mstari amekuchana, sio kwamba atakufuata hivi nini ni gani.
Na yeye atakurudishia, si unaelewa, atakuchana na yeye pale. Kama umeshaona battle la Young Lunya na nani, Young Lunya na nani huyu Toxic. Umeshai kuona hiyo kilichokuwa kinaendelea? Kwani wale wanagombana? Pengine hata wale wakikutana nini ni gani?
Ya, Wanapeana hai.
Eh, wanapeana hai. Eh. Tofauti na ndio hivyo, yani hiyo ndio elimu ya muziki. Unapeana hai ukuta hata hawana ugomvi. Si unaelewa?
Ndio.
Nyie huku mnayetazama mnaweza kusema wale ni gani, lakini ni muziki, ndivyo jinsi ulivyo, si unaelewa? Utakuwa tu uelewe. Sikiliza komenti za watu alafu unafanyia kazi tu.
E bana, BASATA mna kazi kubwa ya kuja kwenye mkoa wa Arusha kuwapa wasanii wetu wa mkoa wa Arusha kuwapa elimu ya muziki, kwa sababu naona kama elimu ni ndogo sana tofauti na upande wa Dar es Salaam ambapo mnajitahidi sana kutoa elimu kwa wasanii ambao wako mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunahitaji pia mkoa wa Arusha wasanii.
Pia hata Unajua nini, hata msanii hata akiwa mkubwa hapa hapa hivi, yani akishakuwa tu mkubwa hata baki hapa atakimbia, atakimbia hapa Arusha, ataenda huko Dar es Salaam. Mimi namkubali sana Fidovato kutokana na nini, Fidovato yeye ameng'ang'ania hapa hapa nini, yani anasupport hapa hapa, yani hapa hapa, yani mbona sasa hivi Arusha iko wapi? Pengine hata na yeye sometimes kutokana na ubishi wake ni lawama nyingi. Mimi nishasoma ma comment huko kwenye mtandao nini, kwa sababu namfuatilia, nishasoma ma comment watu wanamkejelea, vipi na yeye anang'ang'ania tu, kila kitu Chuga tu, kila kitu Chuga tu, kila kitu Chuga, lakini kumbe ni love tu, ni upendo na nyumbani, anapaiza nyumbani, yani anapa nyumbani paonekane, si unaelewa? Napainua, nakubali sana.
E bana, jina langu naitwa King Mohamed, nilikopo na Squad Widi. E bana, hichi ni kipindi ambacho kinaitwa Mafundi, kipindi ambacho kitakufunza wewe kuweza kujua vitu mbalimbali, na ni kipindi ambacho kitakuwepo kinakupa masuala muhimu. Kwa mazuri utayachukua, kwa mabaya utatuachia sisi, ambapo utaona kwa upande wako hayakufai. So make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, sehemu ni moja ya kupata vifaa vizuri vya gari lako ni kwa Jembe Car Accessory, ambapo anapatikana mkoani Arusha. Kwa namba za simu ziko hapo chini ya screen yako, make sure mfike kwa Jembe Car Accessory kupata huduma bora zaidi. So jina langu naitwa King Mohamed, mpaka next time, I'm out. Ciao.